Pamoja kuadhimisha siku hii ya kumbukizi ya Mtakatifu Monika, kuangalia maisha yake. Yeye hayupo duniani, miaka mingi ameondoka, lakini matendo yake na roho yake bado inaendelea kuishi. Na ndio maana sisi tumekusanyika hapa kufanya kumbukizi hii. Tunapofanya kumbukizi hii, niwaombe kuiga yale aliyofanya Mtakatifu Monika, kwa kuwa yana manufaa makubwa katika familia zetu, kwa waume zetu, watoto wetu, lakini pia katika makuzi na malezi ya watoto wetu. Kanisa toka wakiwa wadogo, manake kwamba wanazidi kumjua Kristo, wanazidi kujua Ukatoliki. Hiyo itawasaidia baadaye kuwa vijana wema na kuwa wamama wema wa WAWATA, lakini pia hata kuwa wanachama wa UWAKA. Tusizani hata sisi hapa wote hapa, kila mmoja tukimuuliza imani yako ya leo imetokana na nini, tutakuta kwa kiasi kikubwa ni malezi na makuzi tuliyofundishwa na wazazi wetu. Maanake walikuwa wanaenda kanisani na sisi tunaenda utoto na kushiriki masuala mengine. Kwa hiyo tumekuwa tukiwa hivyo. Sasa ili kulifanya kanisa kuwa imara, mbegu kubwa tunayotakiwa kuipandikiza ni katika malezi na makuzi ya watoto wetu, waweze kulijua kanisa, waweze kuwa na imani imara. Wao wakiwa na imani imara, na wao watakuja kupandikiza kwenye vizazi vingine vinavyokuja. Limezungumzwa sana kuhusu mmomonyoko wa maadili, lakini sambamba na hilo mmezungumza kwamba kuna mikopo ile yenye masharti magumu ambayo siku hizi inaitwa kwa jina maarufu kausha damu. Mimi niwaombe kwanza tulizike na hali zetu, tulizike na hali zetu. Ukilizika na hali yako, kile kidogo ulichonacho utaweza kukipangilia, na ukimtanguliza Mungu kilikuwa kidogo kitakuja kuwa kikubwa. Lakini kama unaanza kuwaza mambo makubwa wakati level hiyo hujafika, ndio mwisho sasa ukaenda kukopa mkopo, unaenda kuweka dhamana nyumba, mwisho wa siku nyumba inakuja kuuzwa, watoto hawana pa kukaa, mgogoro unatokea mkubwa kati ya baba na mama, na wakati mwingine akina mama tunachukua hiyo mikopo pasipo kuwashirikisha akina baba. Na kuna ndoa nyingi zimevunjika katika njia hizo. Kwa hiyo niwaombe akina mama, kwanza tulizike na hali zetu, tutumie zile fursa tulizonazo hata kama ni ndogo ndogo, lakini pia tukitaka kuchukua mikopo, tukachukue mikopo kwenye taasisi zinazoeleweka.
Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa wanawake wa Katoliki Tanzania wa parokia ya Roho Mtakatifu Babati, ambao ni wanawake walioko mbele yako wanajikumbusha majukumu yao kama yalivyokuwa maisha ya Mtakatifu Monika ya kujitoa, kuomba kwa ajili ya uongofu wa familia. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo ni siku ya kujikumbusha, kujitathmini na kuona namna ya kuendelea na safari kama wazazi na walezi wa familia na kanisa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, wanawake hawa unaowaona wamekuwa msaada mkubwa katika kuendeleza utume wa WAWATA ndani ya kanisa kwa kuhamasisha wanawake kujiunga na chama cha kitume. WAWATA wameongezeka wanawake kutoka kule kuamini kwamba WAWATA ni ya viongozi tu na WAWATA kuwa chama kwa ajili ya wanawake wote kama unavyotuona hapa. Yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata ndani ya chama chetu cha kitume. Namba 1, utume ndani ya kanisa. Namba 1, WAWATA wameunganisha kina mama wengi kujiunga na chama hiki cha kitume na kulihudumia kanisa kwa namna mbalimbali. Namba 2, WAWATA wameweza kuchangia ujenzi wa kigango cha Nakwa kwa kuweka madirisha mawili. Namba 3, WAWATA wamechangia ujenzi parokia ndogo ya Nangala.
Jina langu naitwa Bakita Matias Manga, ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, lakini vile vile pia ni mwenyekiti wa Kanda ya Kaskazini ya Wanawake wa Katoliki, ambapo ni majimbo matano: jimbo la Same, Mbulu, Arusha, Moshi. Leo niko hapa parokia ya Roho Mtakatifu Ngarenaro Babati. Nimekuja kujumuika nao kwa sababu wanao sikukuu ya somo wao wa parokia, Wanaadhimisha leo hapa parokiani. Kwa hiyo na mimi kama mwenyekiti, lakini vile pamoja na kwamba ni mwenyekiti pia kama mwanamke nimekuja kujumuika nao katika ibada hii takatifu. Kama kawaida wanawake sisi, hasa wanawake wa Katoliki, tunajiita WAWATA. WAWATA kazi kubwa ya msingi ni kujitakatifuza na kutakatifuza malimwengu. Tukisema kujitakatifuza na kutakatifuza malimwengu, tuna maana ya kwamba kwa njia zote sisi wanawake ni walezi. Sisi ni walezi wa familia. Tukisema familia, familia manake ni pamoja na waume na watoto, jamii kwa ujumla tunaelea sisi WAWATA. Kwa hiyo kama kauli mbiu yetu inavyosema, kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Hiyo ni kauli mbiu ya wanawake. Lakini vile vile mwaka jana tumeadhimisha miaka 50 ya WAWATA kitaifa. Kitaifa tukimaanisha kwamba pia tulikuwa tuna kauli mbiu tunayetembea naye ambaye ilikuwa nasema wanawake wa Katoliki, ambayo ni upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Sasa tukisema upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji, maanake upendo kama kawaida ni Yesu Kristo ndio kitu alichotuachia sisi dunia, tuwe na upendo. Lakini pia kama wanawake tuwe na mshikamano. Mshikamano ndio huu ambao tunakuwa naye wakati wote kuhimizana katika malezi ya familia. Lakini pia tuwe na uadilifu wa uumbaji. Uadilifu wa uumbaji kwa sababu tukiangalia mmomonyoko wa maadili ni mkubwa sana kwa sasa hivi. Hasa wanawake tunahimizwa kuwa waadilifu wa uumbaji. Uadilifu wa uumbaji tunaanzia sisi wenyewe. Dunia imechafuka, mmomonyoko wa maadili ni mkubwa. Vile vile tuna swala la mazingira. Yote hayo yanamtaka mwanamke asimame ili aweze kutembea na hizo harakati kwa dunia hii ya sasa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Monica Chikwasala. Mimi ni mwenyekiti wa WAWATA Parokia ya Roho Mtakatifu, lakini pia ndo mwenyekiti wa WAWATA Dekania ya Babati, ikiwa na jumuisha parokia 9 zilizoko hapa Babati. Pia ni makamu mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Katoliki la Mbulu. Leo katika sikukuu ya kumkumbuka somo wa WAWATA, tumekutana wanawake wa parokia pamoja na wageni kuadhimisha siku hii. Kama baba paroko alivyosema, malezi ya mtoto yanaanzia nyumbani. Na nyumbani ni nani yupo? Nyumbani ni mama. Kwa malezi yanaanzia nyumbani kwa mzazi ambaye ni mama, mpaka shuleni na mpaka kwa watu wengine. Kwa hiyo sisi kama wanawake, sisi kama kina mama, tuna jukumu kubwa sana kwa upande wa malezi. Sio malezi ya watoto tu, ni malezi ya jamii nzima kwa ujumla.